Watu wanafunga midomo. Kwanza siasa si kupiga domo, siasa ni kutoa uongozi safi, safi kabisa, si kupiga domo hata kidogo. Ndio maana mimi sisemi semi sana. Tunasimamia utekelezaji wa sera sasa hivi. Siasa si kupiga domo. Hii kupiga domo ndio imetufikisha pahala tumeharibikiwa. Siasa ni kuangalia sayansi, matokeo ya utafiti kama haya, kisha kuya actualize kwenye maisha ya watu. Sasa hawa wanasema wamezuiliwa kuongea, hawa ni waongo na wanafiki kabisa. Mimi nimekuwa kiongozi wa serikali kabla sijafanya kazi kwenye Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo hapa Dar es Salaam. Ubungo ina majimbo mawili, Kibamba na Ubungo. Hapo Kibamba na Ubungo hawataki wenyewe tu kufanya maandamano. Mimi nilikuwa pale kiongozi wa serikali, mikutano ya hadhara kila siku iendayo kwa Mungu, sema hawafanyi. Ndio maana wananchi wanakasirika. Hasa unaposema umezuiliwa, tafsiri yake nini? Arusha pale pale wako opposition, waandamane kila siku, hawaandamani. Moshi iko opposition pale, waandamane kila siku, hawaandamani. Mbeya mjini iko opposition, andamaneni ndugu zangu, msifanye kazi, hawaandamani. Wanang'ang'ania watu waandamane kwenye maeneo ambayo Chama cha Mapinduzi tunatoa maendeleo kwa watu wetu, tunafanya kazi kwa bidii kwenye falsafa yetu ya hapa kazi, ndio wanatung'ang'aniza sisi tuandamane tusifanye kazi. This is not fair. Haiwezekani. Hawa wanasiasa uchala uchala, wakati mwingine wananchi ni vizuri wakawatazama kwa kina. Kwa nini hawaandamani Kilimanjaro, Moshi? Kwa nini? Nilikuwa huko juzi naangalia mambo yangu ya kisiasa na yanakwenda vizuri tu. Kwa nini hawaandamani kule? Kwa nini hawaandamani Kigoma, Ujiji? Huyu bwana wana jimbo moja tu kule Tanzania nzima na mwenyekiti anatoka pale, kiongozi wa chama. Kwa nini hawaandamani pale? Lakini kila siku wanasema hatuandamani. Ningependa kuona kwenye maeneo yao wanaandamana maradufu, kisha waseme sehemu nyingine hatuandamani. Haiwezekani. Na katika mwaka mmoja na miwili inayokuja tutashughulika na shida za watu kweli kweli. Na hata huu ukubalifu wa Chama cha Mapinduzi, nikwambie hivi, takwimu zako Bwana Aidan zinasema wazi. Ukichukua chama cha upinzani cha Tundu Lissu, ukichukua chama cha upinzani cha Bwana Zitto Kabwe, ukichukua chama cha upinzani cha ndugu Mbatia na chama cha upinzani kwa maana ya Mzee Lipumba, kwa pamoja ukivijumlisha vyote, Chama cha Mapinduzi bado kinakubalika na wananchi kwa zaidi ya asilimia 65. Sasa kwa takwimu hizi tusipotoshe watu wetu, watu wache sisi tutoe maendeleo kwa watu, na sisi tumeshajipanga kupata asilimia zaidi ya 70 2019. And we are so determined about that. Na hoja yetu ni wananchi. Asante sana.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama piga.